Injili imekuwa ni business, na injili ikiwa ni biashara, si roho ya Bwana hiyo. Siku ile watu watalia, sikujui, sikujui, na Roho Mtakatifu atasema sikukuongoza mimi. Utaambiwa tunakuweka huru kwa jina la Yesu, njoo na 500,000, 200,000. Achana na hao, hao ni wanakutega maisha yako na uchumi wako, wala si watumishi wa Mungu. Sema amen. Kwa Mungu hakuna vyeo. Kwa Mungu angalii cheo chako, angalia una umaarufu gani. Ukipita njiani unapigiwa saluti. Oho, heri ya kupigia malaika. Mimi nakwambia vinaisha hapa hapa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote vitakuja. Unajua ukiwa mwana wa Mungu uko na Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Ni barabarani unapita, mimi ninaonaga kwangu mwenyewe, hata kwenye ndege naweza ona ndege 700. Mtu gani amesindikizwa na ndege 700 hapa duniani? Hata nyingine sijui zikoje. Ndege inashuka, naona malaika tayari wameshashuka, wanaishika ndege, matairi hivi wanaiweka chini, ashuke mtumishi wangu. Sanamu unapoiabudu inakuwa, ndio maana ina masikio, ndio maana ina macho, inakuangalia. Unapoifanyia hivi umekufa. Mkafufuke, twende mbinguni. Ni wakati wa kiboko cha Bwana Yesu. Sanamu ija kuumba wewe, kwanza umeikatakata na mkono, umeisugua na mawe. Mimi ni Mkristo uliyekufa. Branchi za shetani zinaendelezwa, zitu za shetani. Nakwambia I'm ready to die to speak to. Lakini bahati mbaya Yohana alikatwa kichwa, Hebron atakata kichwa. Hivi wewe Mungu ni mbao. Unabusu mti, mara bundi, mara ng'ombe, mara dikidiki nisaidie. Nenda kwenye ofisi za watu nyingine, kwenye meza unakuta kakitu kamekaa hivi eti ndo kanawasaidia. Ndio huyo mnyama amemwaga kufuru, ikatoa nguvu kwenye fahamu, watu wakaweka akili yao, ombeni hicho, mwacheni huyu, mtukaneni huyo, ndio maana yake. Tumeambiwa tumuombe, Roho Mtakatifu atatuombea. Tunaanza kuangalia, Petro uniombee, nani kakwambia? Nani kakwambia? Petro nisamee dhambi zangu, nani kakwambia? Hata aliyemzaa Yesu, mama yake hana uwezo wa kusamehe dhambi, na yeye mwenyewe hakujua kama atamzaa mtoto atakayesamehe dhambi. Yeye amepewa kama chombo cha kumzaa mfalme, na yeye anamtukuza Yesu, anamsikiliza. Wote tunyenyekee kwa Bwana Yesu. Si tunasema tu ndoa, wanaume nyenyekeeni wake zenu, wanaume nyenyekeeni wanawake, nyenyekeeni Yesu kwanza, mnyanyuliwe nyie vipi? Tena isiyo unyenyekevu wa macho na mdomo, kutoka kwenye moyo wako pasipo unafiki. Makufuru. Mnaweza mkawa mnasali kwenye kanisa la makufuru. La nini? Yale mabaya mnyama aliyoyamwaga ndio yanakaa hapo kanisani. Yana nini? Kanisa kwanza linakuwa ni la wanadamu. Unajua kuna kanisa la Mungu na la wanadamu. Kanisa linatakiwa la Mungu. Alilojenga Mungu litaitwa jina la Mungu, lakini utalijuaje? Linapoanza kuwa na michango tayari hilo ni la wanadamu. Linaenda kuchukua pesa benki, hilo ni kufuru limemwagwa ndani ya kanisa, ili kanisa litekwe na shetani, na shetani ameingia. Mwenyezi Mungu hapaswi kupelekewa mkataba benki. We Mungu, tunaona tukikupigia mahesabu utalipa. Ni matusi. Fedha na dhahabu yeye anazo, uwezo wa kuwa na pesa na mali yeye anazo. Bwana Yesu asifiwe. Hii bahari inafanya chinchi chinchi, hii sahani zinaning'inia huku juu, nani anazining'iniza? Si Mungu. We luku yenyewe inakushinda.